Mtazamaji, wengi huitafsiri Krismasi na sherehe zinazoendelea kivyao, na ijapo wengi wanafahamu kuwa unaposhirikiana na wengine wasiokuwa na uwezo wa kuandaa sherehe hizo ni vyema zaidi, hao hao wengi hushindwa kutekeleza nia hiyo nzuri. Mwanahabari Lofty Matambo alipata fursa na kukutana na binti Grace Nyawera wa umri wa miaka 30 ambaye ni mkazi wa mtaa wa Githurai hapa Nairobi, wakati akijiandaa kuisherehekea Krismasi yake kwa kuwajali watu ambao hawakubahatika. Kwake alapo mwenziwe yeye hushiba pia. Tazama taarifa hiyo.
Huna budi kutembea na mtu guu kwa guu ili umfahamu ndani nje. Sikukuu ya kuzaliwa kwake Yesu Kristo itaanza namna hii kwake Grace Nyawera. Anajitambulisha kutafuta mkate wake wa kila siku kwa kufua na kunadhifisha majumba ya watu, yeye na kikundi cha Hope Ladies. Kisha tembee nyumba hadi nyumba kufanya kibarua kimpacho ruzuku kabla hajajiingiza kwenye sherehe zozote zile. Lakini katika haya yote, Grace, mzazi wa pekee wa mtoto mmoja mwenye umri wa miaka 7, anajishughulisha na mikakati ya kupata fedha chache za kuandalia mlo watoto wa mitaani na wale wa familia ambazo zinahisi tu harufu ya Krismasi kwa umbali.
Na nikiona nguvu yangu imetumika, huyo mtoto akakula, huyo mtoto akafurahi, that's my Christmas.
Wafahamuvyo Wakenya wengi ni kwamba mtu hutoa kilichosalia katika utajiri wake, lakini jadi yake Grace itakuwa chahoi.
Mi sikusoma, nilifika class 5 kwa sababu nilifukuzwa kwa sababu ya uniform, na kuna watu walikuwa na uwezo wangenisaidia, lakini mi walinitafutia kazi ya nyumba.
Ijapo uchechefu wa hela udhahiri kwake Grace, kinywa cha Grace ni kama asali na huwakusanya kina mama hawa kwa nguvu za ushawishi bila gharama yoyote. Wasamaria wema pia hawachelei kumpiga jeki.
Nimekuwa nikilala kwa wenyewe kwa sababu nilikuwa nimefungiwa nyumba, kwa sababu nilikuwa nimeacha ile kazi huwa inanipatia riziki, niende kwanza nikatafutia watoto, na watu walinichangia Githurai wakanipatia chakula.
Mbali na kuandalia watoto Krismasi kila mwaka yapata miaka 4 sasa, Grace amewakusanya watoto wapatao 50 wa mitaani. Baadhi yao akawarejesha shuleni na kuwatafutia mahitaji yao kama sare na chakula hapa Githurai. Yote haya kutoka kwa kazi yake ya kuwafulia watu nguo anayoithamini ajabu.
Naweza watengeneze rehabilitation ndio to change their lives.
Grace alipigwa darubini kali na vyombo vya habari alipoifadhili shule ya Doldo huko Pokot Magharibi kwa madawati. Wengi wakadhania kuwa alikuwa ni bwenyenye fulani jijini, kumbe wapi, ni Mkenya tu mwenye moyo uso uchoyo. Raha iliyoje kuyaona makinda kama haya yakifurahi na kutabasamu sawia na wewe na mimi na wengineo wanaokula na kusaza majumbani mwao.
Tumesherehekea Krismasi njema.
Sikukuu imenipeleka vizuri, maana tumesherehekea na watoto wenzangu.
I feel good no matter the challenges zile zilikuwa zimenishika, hii Christmas imetimia.
Lakini yote hayo yanahitaji moyo na nafsi safi ijuayo kutafsiri umuhimu na maana ya Krismasi. Krismasi ni wakati wa kushiriki na wengine. Krismasi ni wakati wa kushiriki na wengine. Huo umekuwa msemo na wimbo miaka nenda miaka rudi, lakini ni wachache wawezao kuchukua msemo huo na kufanya kuwa vitendo. Lakini kwake Grace, katika udogo alionao sawia na kijiglasi hichi, ndivyo anavyoshiriki na wengine. Chambilecho ada ya mja hunena, lakini muungwana ni kitendo. Lofty Matambo, KTN Leo, Githurai, Nairobi.